Zangu kila siku kwenye kula, kila siku mimi naacha 15,000 ya kula afu unaletea upumbavu. Mimi natoa hela yangu mpumbavu, nashindwa kunenepa na konda kwa sababu ya upumbavu wako. Mimi naacha 15,000 na kuta dagaa.
Ngoja nikwambie mume wangu, ngoja nikwambie.
Pumbavu. Twende, twende kwa mtu wako. Kumbe hela zangu unaonga ving'asti.
Hapana.
Twende. Mimi natoa hela zangu unaleta upumbavu. Toa hela zangu. Sema wapi? Wapi?
Hapa mume wangu.
Aha. Katika hawa viandunje ambao wako hapa, ni nani king'asti wako unayemuonga hela zangu? King'asti chako yuko wapi?
Hapana mume wangu, ngoja nikwambie.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Hapana, sio huyo mume wangu, sio huyo.
Yuko wapi? Sema yuko wapi? Hayupo hapa.
Hayupo, hayupo.
Hayupo. Nyie, yuko wapi muhusika? Yuko wapi? Mimi nakupa 15,000 kudadadeki. Nakuta nyumbani dagaa. Nakuta mimi majani ya maboga, majani ya matembele. Alafu cha ajabu jana wale dagaa wa kuiva, dagaa ananitumbulia macho, ananiangalia hivi. Mimi naacha 20,000, dagaa ananitumbulia macho. Nakwambia wewe nakuua, haki ya Mungu naua. Naomba niteni mhalifu kabla sijachoma moto hichi kibanda. Mke anauma. Njoo, njoo mzee, njoo.
Kumekucha, kumekucha.
Njoo, njoo, njoo.
Taratibu mheshimiwa, kuna tatizo?
Mume wangu, subiri nikuelekeze, subiri nikuelekeze mume wangu. Mimi nilikuwa naingia kwenye vyumba vya wenzangu, nakuta masofa, nakuta kabati, kwa nikawa natamani. Wakanipa maelekezo, kuna sehemu, kwa nikawa naelekeza hapa kila siku.
We, unanichosha. Hebu eleza mzee nyoka. Usipoeleza mzee, mimi sikiza nikwambie, mimi chombo cha serikali.
Mteja wangu subiri, mimi naitwa Matungu wa Mwaya, nauza natengeneza, napokea oda na advance kidogo kidogo. Mama alikuja akaniomba, Matungu wa Mwaya, naomba unitengenezee sofa, nimesikia unatengeneza kwa kupokea advance kidogo kidogo, kwa hiyo nimerudi kwako. Nikamwambia karibu sana, sofa lako tajiri hila hapa, tusigombane.
Hapo hapo, tulia mzee, sofa langu hili.
Na kwako.
Kwa hiyo hela zangu ziko hapa.
Ndio mume wangu ndo hapo.
Basi haina shida.
Ah, subiri tajiri, tunamalizia hapa, tunakurekebishia na tunakufungia tekeo, tunakufikishia. Ndio maana Matungu wa Mwaya, agiza nikuletee.
Nikwambie kitu. Na jirani yangu pale nyumbani hana hata kochi. Sasa ongea kwa herufi kubwa ili akisikia nikamtambie leo.
Ni kwa Matungu wa Mwaya, tunapatikana na Makuburi Sheli 18, na tunauza, tunanunua na pia tunatengeneza. Kama hivyo unawekeza kidogo kidogo, unapata sofa safi na kabati safi.
Namba ya simu
0757 31 10 77 na kuletea ulipo.
pia tena.
Tunapatikana masaa yote. Yaani ukitaka kochi tu piga simu kwa Matungu wa Mwaya, kuuza na kununua 0757 31 10 77.
Umesema unaitwa nani?
Karibu Matungu wa Mwaya, bingwa wa kuuza na kununua Dar es Salaam nzima.
Matungo Mwaya. Wewe mambo Matungo Mwaya, mke wangu.
Walete.
Sasa hivi tutakuwa sena hatufanyi chini.
Pika pakua.
Sasa hivi unanipa yote kwenye godoro.
Yote.
Hala.
Mke wangu, hivi una uhakika na ulichokizungumza?
Mume wangu, mpaka nikakushirikisha limenifika kooni mume wangu. Na ni mtu ambaye anaonekana alikuwa na hisia na mimi muda mrefu sana. Sasa mume wangu, kwa nini uniamini?
Mama P, unajua Jimmy ni rafiki yangu sana, na kitu kilichotokea leo mi binafsi kimeniumiza zaidi sana.
Mume wangu, kwa ina maana siku hizi hatuaminiani? Eti kwa ina maana siku hizi mimi nikiongea kitu au kuna siku, mbona siku zote sijawahi kukuambia kitu kama hiki? Kwa nini leo hii unikatalie? Na ulisikia yale maneno aliyokuwa anaongea na mke wake siku ile?
Unachokizungumza ndio ikawa kwa sahihi, lakini Jimmy namjua tabia hizo, sidhani kama anazo tabia.
Kwa siku hizi hatuaminiani.
Subiri kwanza, mimi nachokiongea, afu mimi nachukia tabia zako hizo. Yaani mimi naongea, wewe unanipandishia. Niache kwanza nimalize kuongea, afu nawe ndo ufuate. Unajua Mama P, yaani G kweli ana tabia zake za ajabu ajabu, hususan za umbea umbea, lakini hizi za kutongoza mashemeji zake mbona hana? Yaani hicho ndo kinachoniumiza mimi akili, mke wangu, sio kingine.
Kwa kumbe unamwamini G kiasi hicho?
Haijalishi, mimi nakuamini, lakini kuna vitu vinaendelea mimi binafsi sivipendi. Alafu mimi habari naongea, alafu unanipandishia sauti, mimi sipendi.
Mume wangu, hebu kumbuka alivyokuwa anaongea mume wangu.
Shemeji. Shemeji, iwe. No chumba makisi we byakula nyenenjera tinkalile kantua.
Ndio nini?
So ndo ni shemeji. Yani nye ndio kuo munju na nyamire ni nyenyosha na yegoro ile enjala ne nduma ne ndi afu lyo no sheshera mboga. No chumba maki nenjara nyenda kulia ni.
Ongea Kiswahili bwana nikuelewe.
Shemeji, mimi na njaa bwana, nikapikia hata uji huko mimi nkanywe, mimi na njaa hapa kwanza, hapa sina chochote.
Sikia wewe. Nimeolewa na mtu huyo ndo anipelekesha, sio mtu mwingine. Kama unataka nikupikie, leta pesa.
Kwani wewe mtao chumba si?
Oh, shida nini mdogo wangu? Mbona unayumba sana?
Ah, bora takako umekuja.
Mbona umesimama na shemeji yako vipi?
Ah, yani kaka nsibiro munju yani ndi mnyamire tu ndebe e video ntinkalile kantu nenjala yani sina hata chochote cha kula. Shemeji hajapika na nilikuwa naongea naye hapa. Ambe achumba chumbe buzi momo ijiko mujiko tali muda liliona yona kulia kantu.
Mdogo wangu, mimi nilikwambia hapa mjini maisha magumu. Oh, nimetoka kule Kagera, si Bukoba nyumbani maisha hivi na mandizi. Nilikwambia ukaona kama nakuigizia. Sawa. Shemeji yako namuongesha ongesha malugha lugha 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 ya nyumbani, hajui chochote, lugha gongana. Sasa sikiliza, mimi hapa mfukoni na 200 tu. Mishemishe zangu huko madili ya kuungaunga mwenyewe unaelewa mimi sina kazi. Madili ya kuungaunga hapa na hapa nimeitwa kazi, nimebangaiza tu kazi huko nimeitwa nimeenda kufanya, bosi wenyewe anakuambia atanitumia hela jioni. Kwa hiyo sasa hapa na 200 tu. Shika 200 kwanza. Kachukua hata maandazi mawili pale upoze njaa, au chukua hata ndizi pale, yani nenda pale gengeni pale. Chukua hata ndizi zako moja ule upoze njaa. Maisha yenyewe hapa mjini ndo hapo hivyo. Mimi na zangu ndani kwanza nikapoe, kwanza nikalale, kwanza nifikirie. Yaani wewe.
Ila nayo nobu nakububi. Bora ushubaki aru tugende tulime nye bitino bitino kuikala yonye kunu. Kumbe alwe binana yawe. Mawe. Alo dada. Bita.
Poa mzima.
Safi olige. Agandi gandi. Wala la mota.
Karibu.
Ndizi unauzaje?
250.
250?
Eh.
Unajua kuuza bibili bibili gatano sio?
Eh?
Ito mkantuguza mia mia ebindi byani mbia ntubisigo omnanko mshamba tunaga naje nalienkende.
Ongea Kiswahili basi.
Dada. Sema nini? Ndizi tamu. Hapa nimekuja kwa jambo moja hapa. Nakuja baka mpuliro. Kwa dada, mimi nimetokea kukuelewa.
Hivi we kaka, nikuulize. Yaani unajua kila mtu unayemuona anahitaji wanaume, ndio unavyofikiria eh?
Yaani kwamba mbona unaija ikiandeta niwe ojo iwe kaisiki uko karungi, yani nopaswa kwikalo omkaju akali karungi akashemeire, yani oliebi unura tokwenda siyo ndo guzo guze bise
Wewe nimekwambia huko mjini, ongea Kiswahili basi ueleweke.
Yani vile yani hivi nakujengea nyumba, yani unajua sisi Bukoba sisi tuna mambo mengi, yani tune bintu biti.
Eh.
Ebi inaki. Mimi nakupenda, sikiliza. Nataka uwe mtu wangu wa karibu, mpenzi wangu, yani namaanisha naye tu manya sawa naye wewe si ndanga mbebiona.
Jika mimi nimeolewa au ujue?
Kwa hiyo umeolewa?
Eh.
Kibina shida.
Ogwe mshaji wa tena maelani nkutwala nye.
Sasa sijai kupata mteja kama wewe leo.
Mama J. Huyu ni nani?
Bina raba ugenda mtu niteka mwesu agazanga nayo no ndabisa ne kibasikeli kyawa. Mama hapa.
Mama J, hebu mwambie mimi nani kwanza?
Naomba hela. Wewe hivyo je, unaongea hiyo ni mume wangu au jui?
Eh?
Mume wangu huyo.
Kwa hiyo shweruo guyao. Ege toroli oa. Ekibasikeli kya twala. Yaani wewe mtoto mzuri mzuri hivi jamani, wewe unakuja kumpenda kilema.
Wewe usimdharau mume wangu sawa?
Sawa.
Nipe langu uondoke.
Oya wewe, oya.
Tano.
Kumbe hela yenyewe hujalipa, unamtongoza mke wangu hata hela yenyewe hujalipa, nimtoa hela hapo.
Hivi uko serious kweli umeolewa na huyu? Eh?
Ndo nampenda huyo.
Huyu kilema.
Mama J, nitamkata masikio, mwambie.
Nimekwambiaje? Kwanza umeleta kauli chafu na mtukana mume wangu, nipe hela utoke hapo.
Akutumia kwenye simu kwanza
Kumbe unatongoza hata hela
Wewe naomba hela.
tuko na elfu kesho tu.
hujatoa.
Wewe
Na njoni jini, nakukata masikio juu. Mama J, ni nani?
si mteja kama ulivyomuona.
Ni mteja. Ndio anakutongoza gengeni hapa, si ndio?
Sasa hivi nitangoza umesikia nimemkubalia.
Ujue mapenzi yanauma ujue.
Ndio nimekwambiaje sijamkubalia kama ulivyoona. Umesikia? Mimi na akili najielewa mume wangu.
Sawa, hujamkubalia lakini wewe mbele ya genge langu umekosa nini kwangu?
Bana usinisumbue saa kwanza na mambo yangu mengi yananisumbua kichwani. We.
Mimi natoa hela zangu kila siku kwenye kula, kila siku mimi naacha 15,000 ya kula afu naletea upumbavu. Mimi natoa hela yangu mpumbavu, nashindwa kunenepa na konda kwa sababu ya upumbavu wako. Mimi naacha 15,000 nakuta dagaa.
Ngoja nikwambie mume wangu, ngoja nikwambie.
Pumbavu, twende kwa mtu wako. Kumbe hela zangu unaonga ving'asti.
Hapana.
Twende. Mimi natoa hela zangu unaleta upumbavu. Toa hela zangu. Sema wapi? Wapi?
Hapa mume wangu.
Aha. Katika hawa viandunje ambao wako hapa, ni nani king'asti wako unayemuonga hela zangu? King'asti chako yuko wapi?
Hapana mume wangu, ngoja nikwambie.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Hapana, sio huyo mume wangu, sio huyo.
Yuko wapi? Sema yuko wapi? Hayupo hapa.
Hayupo, hayupo.
Hayupo. Nyie, yuko wapi mhusika? Yuko wapi? Mimi nakupa 15,000 kudadadeki. Nakuta nyumbani dagaa. Nakuta mimi majani ya maboga, majani ya matembele. Alafu cha ajabu jana wale dagaa wa kuiva, dagaa ananitumbulia macho, ananiangalia hivi. Mimi naacha 20,000, dagaa ananitumbulia macho. Nakwambia wewe nakuua, haki ya Mungu naua. Naomba niteni mhalifu kabla sijachoma moto hichi kibanda. Mke anauma. Njoo, njoo mzee, njoo. Njoo, njoo, njoo.
Taratibu mheshimiwa, kuna tatizo?
Mume wangu, subiri nikuelekeze, subiri nikuelekeze mume wangu. Mimi nilikuwa naingia kwenye vyumba vya wenzangu nakuta masofa, nakuta kabati, kwa nikawa natamani. Wakanipa maelekezo, kuna sehemu. Kwa nikawa naelekeza hapa kila siku.
We, unanichosha. Hebu eleza mzee nyoka, usipoeleza mzee mimi sikiza nikwambie, mimi chombo cha serikali.
Mteja wangu subiri, mimi naitwa Matungu wa Mwaya. Nauza natengeneza, napokea oda na advance kidogo kidogo. Mama alikuja akaniomba, Matungu wa Mwaya, naomba unitengenezee sofa, nimesikia unatengeneza kwa kupokea advance kidogo kidogo. Kwa hiyo nimerudi kwako. Nikamwambia karibu sana, sofa lako tajiri hila hapa, tusigombane.
Hapo hapo, tulia mzee, sofa langu hili.
La kwako.
Kwa hiyo hela zangu ziko hapa.
Ndio mume wangu ndo hapo.
Sasa ina shida.
Ah, subiri tajiri, tunamalizia hapa, tunakurekebishia na tunakufungia tekeo yetu, tunakufikishia. Ndio maana Matungu wa Mwaya, agiza nikuletee.
Nikwambie kitu. Na jirani yangu pale nyumbani hana hata kochi. Sasa ongea kwa herufi kubwa ili akisikia nikamtambie leo.
Ni kwa Matungu wa Mwaya, tunapatikana na Makuburi Sheli 18, na tunauza, tunanunua na pia tunatengeneza. Kama hivyo unawekeza kidogo kidogo, unapata sofa safi na kabati safi.
Namba ya simu
0757 31 10 77 nakuletea ulipo.
pia tena.
Tunapatikana masaa yote. Yaani ukitaka kochi tu piga simu kwa Matungu wa Mwaya, kuuza na kununua 0757 31 10 77.
Umesema unaitwa nani?
Karibu Matungu wa Mwaya, bingwa wa kuuza na kununua Dar es Salaam nzima.
Matungo Mwaya. Wewe mambo Matungo Mwaya, mke wangu.
Walete.
Sasa hivi tutakuwa sena hatufanyi chini.
Fika kwa
Sasa hivi unanipa yote kwenye godoro.
Yote.
Hala.
Kwa nini unanipiga sasa?
Haujui. Hivyo kweli unakutembea na shemeji yako, unamtongoza shemeji yako tena mke wa rafiki yako. Au kisa mimba, si ndio?
Hivi mke wangu, mimi na wewe nimeishi miaka mingapi?
Tabia yangu unaijua. Hivi mimi kwa akili yangu timamu naweza nikamtongoza mwanamke kama yule?
Mimi hayanihusu. Yule pale sio mtoto mdogo, umesikia? Wewe utakuwa umemtongoza ni, yaani umemtongoza kweli. Mpaka mkuja pata mume wake. We malaya.
Mke wangu, mimi siwezi kumtongoza mwanamke kama yule. Mimi sikia nimetoka kukuelekeza. Wale wenzako kwanza, yule mwanamke yule. Kwanza sasa hivi anavyoishi na mume wake, kwanza hawaelewani. Yaani hawaelewani kabisa. Naye mwenyewe anatamani nahisi sisi tunavyoishi hivi vizuri hivi. Wale sio kama wanapenda. Wana sio muelewa mke wangu, una shida gani? Hivi kuna siku mimi nimelala nje ya nyumba yangu hata siku moja? Ina maana unashindwa kuniamini mimi mume wako? Unafikiri mimi nakupenda kiasi gani?
Mimi hayanihusu. Na kama ndio hivyo, hii mimba hii nitaitoa.
We ni bora unitoe mimi, sio mimba yangu.
We! Yaani unifanyie ujinga kama huo afu unaambia kwamba si fyoko fyoko. We tena uishi hapo hapo, umesikia? Umenielewa sijui? Wewe endelea na umalaya wako huo.
Dada, kondo uniambia kabisa mtoto amepotea.
Acha tu mdogo wangu. Niliko hapa nilipo nimevurugwa. Sielewi. Nimetafuta mimi na shemeji yako mpaka nimefika mwisho. Hapa niliko unaweza kusikia lolote lile. Naumia mdogo wangu, naumia mno. Acha tu.
Sasa hiyo siku mtoto alipotea ulikuwa wapi na shemeji?
Mdogo wangu, tulikuwa pamoja. Shemeji yako kama unavyomjua alikuwa amekaa sebuleni. Sasa mimi mtoto ametoka nje. Yaani mtoto nimetoka naye nje. Sasa wakati nimetoka naye nje, nimemweka nje kwa sababu alikuwa anacheza cheza. Sasa naingia ndani, kitendo cha kuingia ndani tu na kutoka, mtoto hayupo. Mdogo wangu, tumetafuta. Hapa niliko nimefika mwisho kama ninavyokuambia. Sijui nifanye nini, sijui, nimeshachoka. Kiakili nimeshachoka.
Samahani lakini dada, unaweza ukaniona kwamba mimi ni mdogo. Lakini samahani, naomba kukuuliza. Unajua wanaume siku hizi sio watu wazuri. Mume wako unamuona onaje? Anapendeza pendeza, anabadilisha badilisha nguo, ana simu hizi za kufanya fanya hivi.
Unavyoongea kama vinaendana vile, sababu sasa hivi mume wangu amebadilika. Kama vinawezekana ndugu wangu. Lakini kwa nini umewaza hivyo haraka haraka lakini ila japo vinaendana.
Hapo kuna kitu. Kuna kitu. Lakini naomba hilo swali uniachie mimi. Tadili mimi na shemeji yako. Wewe. Rudi hapa. Unaenda wapi? Tena nilikuwa nakusubiria wewe sana. Umeona kwamba haitoshi. Unatembea umevaa vijinsi, umenunua na simu, umeamua kumtoa mtoto Freemason. Eh? Alafu unamdanganya dadangu. Umeona hali ya dadangu inavyoenda? Umemtoa Freemason mtoto na bado unataka dadangu awe kichaa. Nikwambie hapo ulipopakanyaga umegusa pabaya. Eh? Umegusa pabaya. Hivyo vitu ndio vinakuchanganya changanya, miwani, saa na simu ya kufanya fanya hivi. Unaamua kuwatoa watu Freemason.
Sasa we Freemason, naomba unisikilize. Nakupa siku mtoto wa dadangu arudi na dadangu awe mzima.
Shemeji.
Hapo hapo ukitaka kuniita semechi, uhakikishe mtoto wa dadangu amepatikana na dadangu amekuwa mzima.
Inaumiza sana, inasikitisha sana, inaumiza sana, inasikitisha sana.
Mwenyekiti.
Watoto wanapotea, hatujui wapi wanaelekea.
Mwenyekiti.
Watoto wanapotea, hatujui wapi wanaelekea.
Nini mwenyekiti jamani? Watu wasitulie na wake zao ndani, tusitafute watoto, tusipandiane.
Kama uvumilivu tumevumilia, tumejikaza, tumeshindwa.
Eh? Vidude vyetu visugusane.
Haya maumivu mwisho.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Pumbavu. Una shida gani?
Nimekusalimia porojo nyingi. Haya basi tuachane nayo. Mimi hapa nimekuja hapa. Kama mnakumbuka niwakutaga hapa mnakula. Nikamweka mwanangu. Leo nimemfuata. Sitaki mambo mengi.
Aha. Kumbe ni wewe. Kila siku serikali inapiga vita kuhusu watoto. Wewe umekuja umetelekeza mtoto, umeondoka. Si ndio? Uliniletea ujumbe?
Mpaka nimemleta huyu hapa mtoto. Nilikuwa huko natimuliwa. Nikaona pa kumuhifadhi mwanangu asipate shida ni kwa mwenyekiti. Nimekuja hapa, nimemweka, nimeondoka. Najua nikirudi nitamkuta. Sasa nasemaje? Namtaka mwanangu. Mimi wala story nyingi sitaki kwa sababu nilikuwa na yani sina hata pressure kwa sababu najua mtoto wangu yupo kwa mwenyekiti.
Aha. Kwa hiyo hapa leba. Eh? Uliacha la sukari? Uliacha la mchele? Tena mtoto wako yule ni anakula jamani, sijapata kuona. Mtoto amekaa siku 3 lakini kamaliza 50,000. Jamani, yule mtoto ni fungo.
Lile fungo mume wangu.
Mtoto anakula kama nini? Ndio maana mtoto katoka kiliba tumbo. Mimi nikajiuliza, hivi huyu ni mtoto gani anakula kama fungo? Wewe sikiza nikwambie, tusipatane kichwani. Waifu, mpe mtoto lake aondoke.
Mume wangu, mtoto tulimwacha hapa.
Wewe dada wewe, usitafute. Yani sitaki kusikia masuala ya mtoto nimemweka. Yaani unavyoniona hapa ndo naingia. Alafu unaniambiaje dada, samahani. Kama umeingia leba, utajua uchungu wa mtoto. Mimi ninachotaka hapa, sitaki kusikia mtoto sijui ulimwacha.
Hivyo wewe, kwanza nikuulize, ulivyotoka zako huko na miguu yako mbio mbio kuja kumweka hapa mtoto kwa unategemea nini?
Unipe na upige.
Tugombane. Twende nje tukaangalie mtoto. Sawa?
Ito chukua huyo, sio bure.
Twende.
Watoto wanapotea, hatujui wapi wanaelekea.